Wamefuzu kuwa mabalozi wa amani chini ya mpango wa mafunzo yaliyotolewa na chama cha wataalam wa kushughulikia masuala ya uhalifu nchini. Maafisa hao wa kibalozi kutoka vyuo vikuu watapelekwa kufanya kazi katika maeneo mbalimbali ya nchi hii wakati wa kipindi cha uchaguzi ili kuhubiri amani miongoni mwa jamii mbalimbali. Mpango huo unakusudiwa kukomesha uhalifu wa aina yoyote ile ambapo vijana hutumiwa na wanasiasa kuzusha ghasia. Kwa habari hizi na nyingine, hii hapa mkusanyiko wa habari za kaunti.
Vijana wamehimizwa waepuke kutumiwa na wanasiasa kutosheleza malengo yao ya kisiasa. Wakati wa kufuzu kwa vijana mabalozi jijini Nairobi watakao kuwa mabalozi wa amani, wanenaji waliwahimiza mabalozi hao kutumia ujuzi waliopata kukomesha uhuni.
We are going to distribute them in different counties where they come from so that they can actually go and mentor other young people, show them the need to keep peace, show them the need to bring down crime in this country. And as you've said, we are not going to allow our young people to be misused by politicians.
Na takriban wanawake 90,000 waliotimiza umri wa kupata watoto na watoto walio na umri wa chini wa miaka 5 watanufaika na mradi wa shilingi milioni 150 wa kuimarisha huduma za kina mama wajawazito katika kaunti ya Homa Bay.
In Ndhiwa, it is very high. And this project is going to address it.
Kwingineko, wanyakuzi wa ardhi ambao wamenyakua ardhi ya umma uliotengwa kwa ujenzi wa mabwawa na vyanzo vya maji wameonywa.
Tumeleta vita hata kwa wanyama ambao wanatakiwa wawe kwa maji. Kwa hivyo ni sihi nyinyi tusije kuwa ni sisi tunasumbuana na mambo ya environment, tuwe ni watu responsible.
Na wakazi wa Ndumboini Uthiru, kaunti ya Kiambu, wametoa wito kwa mwakilishi wao katika bunge la kaunti ajenge ua la kuzingira ardhi iliyotengwa kutumiwa kama eneo la makaburi.
Mtu alikuwa amejaribu kuingiza mguu yake hapa, tutamuanika mbele ya watu ndio ajulikane na ajulikane ule mtu ambaye anataka kuguza mali ya umma.
Wakati huo huo, serikali ya Hungary ikishirikiana na Archdiocese ya Nyeri imezindua kituo cha huduma za mtandao wa dijitali na utoaji ushauri kwa vijana. Mwenyekiti wa shirika la matumizi bora ya ardhi wa mazingira PELUM, Collins Otieno, amehimiza kuzinduliwa maeneo ya uuzaji vyakula Kisaki.
I believe that with this healthy integration, the mainstreaming of the healthy farming, healthy eating is going to be very key for us.
Hatimaye kampuni ya Coca-Cola nchini ikishirikiana na kampuni ya kutengeneza chupa nchini imezindua msafara wa Krismasi wa Coca-Cola unaoashiria kuanza rasmi kwa msimu wa sherehe jijini Mombasa na katika eneo la Pwani. Ruth Wamboi, Dira ya Magwiji.